Online TV.
Nimefika Kibondo kwa ajili ya kazi yetu hii ya siasa, kazi ya kuwapigania watu, kazi ya kuwapigania wananchi, na hatuchoki kufanya kazi hii. Nafurahi mara baada ya uchaguzi mkuu uliovurugwa wa mwaka 2020 tumeweza kupata nafasi hapa Muhambwe kwa ajili ya kujaribu kurekebisha makosa yaliyofanywa mwaka 2020. Katika hali ya kawaida kwenye chaguzi ndogo, kabla ya uchaguzi huu, kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020, ilikuwa mgombea wa upinzani hata kwenda kuchukua fomu ilikuwa ni vita. Akienda ofisi ya msimamizi wa uchaguzi atakuta ofisi imefungwa, au msimamizi atakimbia, au atapewa fomu, lakini wakati wa kurudisha ofisi zitakuwa zimefungwa. Na tumeyaona hayo kwenye chaguzi ndogo nyingi sana, tumeyaona hayo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini safari hii tumeona maajabu kabisa. Mgombea anakwenda kuchukua fomu, anamkuta msimamizi anamsubiri, anampa fomu. Wakati wa kurudisha anamkuta msimamizi anamsubiri, anarudisha. CCM ambao wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, wakaweka pingamizi, msimamizi akatupa tujibu, tukajibu, akatupilia mbali pingamizi la CCM. Haijapata kutokea. Utafikiri nchi imepata uhuru upya. Hii inatupa matumaini makubwa. Hatubweteki, haturidhiki, hatusemi kwamba tayari mambo safi, hapana. Lakini angalau kwenye hizi hatua za awali tumeona kuna mabadiliko makubwa. Tumeona kwamba kumbe mtu mmoja anaweza akaipeleka nchi kushoto na mtu mwingine akairudisha katikati. Tumeona ile hali ya wasimamizi wa uchaguzi kukimbia maofisi yao ili wapinzani wasigombee imeonekana hapa Muhambwe haipo, na ndio uchaguzi wa kwanza baada ya uchaguzi uliopita. Kwa hiyo hii inatupa matumaini, lakini tutaendelea kufuatilia kwa karibu kampeni ziwe za amani, uchaguzi ufanyike kwa haki, mshindi atangazwe. Tukishindwa sisi tutampongeza atakayeshinda, awe ni wa CCM awe ni wa DP. Lakini tukishinda sisi pia tutangazwe, twende tukafanye kazi. Hivyo ndivyo nchi za kistaarabu zinafanya. Napenda nichukue fursa hii niwape pole sana watu wa Muhambwe kwa kupotelewa na mbunge, kwa sababu msiba ni msiba tu. Awe alikuwa ni mbunge wa chama ulichokipenda au ambacho hukukipenda, bado alikuwa ni mbunge. Awe alikuwa ni mbunge aliyetangazwa hakushinda au alishinda, bado alikuwa ni mbunge. Mimi nilifanya kazi na marehemu Nditiye katika bunge la 11. Nimefanya naye kazi kwenye kamati ya ushauri ya mkoa wa Kigoma. Alikuwa ni mbunge mwenzangu, Napenda nitoe pole kwenu, nitoe pole kwa familia. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Pia niwape pole kwa sababu huu ni mkutano wa hadhara wa kwanza ambao vyama vya siasa tunafanya baada ya msiba uliotukuta ambao maombolezo yameisha jana. Nichukue fursa hii kutoa pole kwa wana CCM kwa kumpoteza mwenyekiti wao wa taifa. Pia nitoe pole kwa Watanzania kwa ujumla kwa kumpoteza rais. Kupoteza rais kwa kifo sio jambo dogo. Kwenye nchi zingine ingekuwa vita. Kule Malawi kule alikufa rais anaitwa Bingu wa Mutharika. Wale watu waliokuwa karibu na rais walibeba maiti wakaingiza kwenye ndege, wakasema wanaenda kuitibu Afrika ya Kusini ili wapate muda wa kufanya mabadiliko wanayoyataka. Lakini hapa Tanzania tuna jeshi imara kabisa, jeshi la wananchi wa Tanzania walihakikisha katiba inalindwa, tukapata transition bila matatizo, hata sisimizi hakukanyagwa. Natoa heshima zote kwa mkuu wa majeshi wa Tanzania ndugu Mabeyo kwa kuhakikisha transition imefanywa bila matatizo yoyote. Na leo tuna rais ambaye alikuwa ni makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Na vijana wangu wasanii hapo waliongea kuhusu mwanamke na kadhalika. Yale mambo yale ya kwamba oh, mwanamke sio kichwa kwenye nyumba, yale ni mambo ya zamani. Leo tuna rais mwanamke, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama mwanamke, anayeweza kuamuru nchi hii iende vitani au isiende vitani, mwanamke. Tuwaheshimu wanawake. Huyu mwanamama anayegombea hapa Muhambwe tumjadili na tumuhoji kwa uwezo wake, sio kwa jinsia yake. Kwani Julius alichagua akiwa tumboni mwa mama yake azaliwe mwanamke au mwanaume? Si tumezaliwa tu kwa kuta huyu mwanamke huyu mwanaume? Tutamjadili mgombea wa CCM kwa sababu uwezo wake ni mdogo, hafai, ni mtalii hapa Muhambwe. Alipoondoka aliondoka, amerudi kutaka ubunge. Hatutamjadili kwa sababu ni mwanamke. Tukimjadili kwa wanamke wake, mimi nitawaambia simo, kwa sababu mwanamke ni mama yangu, si ndio? Anaweza kuwa chochote kama ambavyo Samia amekuwa leo. Leo hii Samia ndo anayeamua tunalala tulale, tunafurahi au hatufurahi. Si tulikuwa tumenuna nuna jana, kaongea tu nchi nzima inacheka. Kasema mmefungia fungia vyombo vya habari nini, sitaki, fungulieni. Watu wanashangilia. Kule Dar es Salaam kule ilikuwa ni kama tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru, watu walikuwa wana raha. Kasema wa TRA task force sijui nini, sitaki. Na wananywea wanaume. Mabeyo anasimama anapiga saluti anakaa, si ndio? TRA walikuwa wanakuja wanakuangalia wewe, wanakusanya kodi miaka 10 iliyopita. Sheria inasema miaka 6, wenyewe wanaenda miaka 10. Jana Samia akasema sitaki, sitaki kodi za dhuluma, sitaki dhuluma. Mimi Mzanzibari, Wazanzibari wazuri sana hao. Mzanzibari yule akasema sitaki dhuluma, na wanatii. Huyo ni mwanamke, lakini ni mwanamke amiri jeshi mkuu. Huyu wa kwenu hapa Muhambwe Ni mwanamke ndio, lakini hafai kuwa mbunge, hana uwezo wa kuwa mbunge. Kigoma sio eneo la kufanyia mazoezi ya ubunge. Tuna matatizo mengi sana yanayohitaji watu imara sana, na sisi tumewaletea Julius aweze kufanya kazi hiyo. Nyinyi Kibondo, na niliwaambia nilipokuja kwenye mkutano wa kampeni kumnadi Julius mwaka 2020 tarehe 25 Septemba ndio nilikuwepo hapo, au ilikuwa ni 24, tarehe 25 Septemba. Niliwaambia Kibondo ni miongoni mwa wilaya 10 masikini hapa Tanzania. Umaskini umetamalaki. Namna ambavyo mkoloni Mwingereza alivyotuacha na umaskini ndivyo ambavyo miaka zaidi ya 60 ya utawala wa CCM umeendeleza kuifanya Kibondo kuwa maskini. Lakini sio nyie peke yenu Kibondo, Kigoma nzima, licha ya utajiri mkubwa tulionao, licha ya ardhi kubwa tulionayo, licha ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu imeifukarisha Kigoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.